Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, awamu nyingine na siku nyingine mpya na wakati mwingine ambao Mungu ametupa tukapate kusikia kutoka kwake. Naamini ya kwamba Mungu ametembea pamoja na wewe. Tuna kila sababu la kushukuru wakati wa matatizo, wakati hamna tatizo, wakati tunafurahi, wakati tunahuzunika, na kila nyakati zote kushukuru huyu Mungu kwa kuwa ni Mungu mwenye baraka na ni Mungu ambaye anatupenda na anatembea pamoja na sisi. Manyunyu ya Baraka ambayo inakukujia kila siku na kualika tukapate kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa ameandaa mtumishi wake tukapate kusikia kutoka kwake, nikiamini ya kwamba Mungu atakunenea jambo katika nafsi yako. Wewe unayekufa moyo, nakwambia hivi ya kwamba usife moyo. Yesu yu pamoja na sisi. Yesu atatembea pamoja na sisi na Yesu atatupigania. Karibu tukapate kusikia kwa Mungu jinsi ambavyo alikuwa anaandaa siku ya leo. Mimi naitwa Brian Nzioki, naamini kwamba tutabarikiwa sote kwa pamoja.
Mtazamaji wangu, na kualika tena asubuhi ya leo, tuzidi kubarikiwa pamoja, tuzidi kuomba kwamba Mungu atazidi kufunua macho yetu na hata mioyo yetu tuweze kupokea kutoka kwake, na haswa tukimshukuru kwa maana Pasaka imekuwa ya manufaa kwetu, na katika hali ya kumtuma Yesu Kristo katika ulimwengu ni kwa ajili ya kutafuta ushirikiano wetu naye, kwa sababu anatupenda. Jina ni Reverend Kiamba Mwalimu EKIC Manza pale Machakos, na karibu kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka. Tupate na kuomba. Twakushukuru Mungu wetu kwa asubuhi ya leo, twakushukuru kwa kutubarikia siku hii. Tunakushukuru jinsi ambavyo Mungu unatupenda na hata jinsi ambavyo unatuwazia mema. Kutupa uhai siku ya leo ni kwa neema zako, na hata kutupatia nafasi hii ya kuketi chini ya miguu yako na kusikia kutoka kwako ni kwa uweza wako, kwa neema yako Mungu twashukuru. Nenda ukambariki mtazamaji Mwenyezi Mungu, na katika hali zake Mungu wetu ambazo anazijua usimpungukie. Uwe msaada wake wa karibu na azidi kutangaza wema wako, ee Mungu wetu. Tubarikie na neno lako pia na utuongoze salama, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Wazo twalipata katika kitabu hicho cha Yohana sura ni ya 3 mstari huo wa 31, tumaliza na huo wa 36, John 3 verse 31 to 36. Neno la Mungu linasema ya kwamba yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliyeukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Baba ampenda Mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Maneno ya Mungu ambayo tumeweza kuyasoma hapo, ama neno la Mungu ambalo tumeweza kulisoma hapo, bado yafuatana na maneno ambayo tuliweza kusemezana jana, kwamba katika hali ya kumpeana Yesu Kristo ulimwenguni, katika hali ya kumtuma Yesu ulimwenguni, alimtuma kama mishonari ili aweze kuja kuleta nuru katika ulimwengu. Na kuna ahadi tofauti tofauti ambazo zimeweza kusemwa na Yohana. Kunazo ahadi za uzima wa milele kwa wote wanaomwamini. Kunazo ahadi ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi na atazidi kutuangazia yaliyo mapenzi yake. Katika mistari hii, wito wa Yohana ambayo anausema huu hapa, ambapo ni Yohana Mbatizaji, anampa Yesu nafasi ya kwanza kwamba Yesu yu juu ya yote, Yesu ametoka mbinguni. Na hapa Yohana anaonekana kwamba anatilia mkazo yale maneno ya mjadala wa Yesu na Nikodemu katika mstari huo wa 11 hadi huo wa 13. Yesu alikuja kutoka juu mbinguni, akachukua ubinadamu, akazaliwa na Bikira Mariamu ili aweze kushinda dhambi, na sasa twasema kwamba ameinuliwa juu. Na katika mstari huu wa 31 Yohana anaunganisha ama analinganisha ushuhuda wake kama binadamu na ukuu wa Yesu ambaye ni Mungu na bado ni mwanadamu. Na katika hali ya kulinganisha mambo kama haya, Yohana anatujulisha kwamba Yesu mwana wa Mungu Ana ujumbe kutoka mbinguni, na katika hali ya kusema kwamba ana ujumbe kutoka mbinguni, maana yake ni kwamba Yesu ana ushuhuda wa kweli, anashuhudia kitu cha kweli, kile ambacho aliweza kukiona, kile ambacho aliweza kukisikia. Anaongea maneno ya Mungu mwenyewe, maneno ya vile Mungu alivyo na jinsi ambavyo tunaweza kupata ama kuwa na uzima wa milele. Ukiangalia mstari wa 32 hadi wa 33, sababu kuu ya kuwa na imani ndani ya Yesu ni kwamba tuna ule uhakikisho kwamba Mungu ni wa kweli na kwamba Yesu aliongea maneno na alitenda matendo ya Mungu, kwamba yeye ni Kristo mwana wa Mungu, na zaidi ya yote alitumwa kutoka mbinguni kuja kuukomboa ulimwengu. Katika mstari wa 34 na huo wa 36 ni kwamba katika huduma ya Yesu, katika mambo ya Yesu duniani, alimpa Roho Mtakatifu, kwamba Mungu alimpa Yesu Roho Mtakatifu, na katika hali ya kupewa Roho Mtakatifu ni kama mwanadamu, katika hali ya kuwa mwanadamu Yesu alipatiwa Roho Mtakatifu ili aweze kumtegemea Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, ili Yesu aweze kuwa na ule uwezo wa kunena ukweli wa Mungu, na katika hali ya kunena neno la Mungu kwa ukweli, haya ni kuonyesha kwamba Yesu pia anatupatia mfano wa kuigwa, kwamba katika maisha haya na katika hali ambazo tunatupitia tunao uwezo wa kumtumia ama uwezo wa kuwa na kule kumfuatilia na kule kutaka kumpatia Roho wa Mungu nafasi katika maisha yetu. Basi jinsi Mungu aliweza kumpa Yesu Roho aweze kumtegemea, na pia Roho akaweza kumpa Yesu ile nguvu ya kunena ukweli wa Mungu na maneno ya ukweli ya Mungu. Hivyo nasi kama wafuasi wake, Yesu ametupa mfano hii ili nasi tuweze kutegemea Roho wa Mungu katika hali zote ambazo tunaishi. Na kwa sababu katika maisha yetu kunayo furaha inaonekana, kunayo amani ambayo inaonekana, ambapo ni matunda ama ni tunda la Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Hiyo haimaanishi kwamba imetosha, bado tuna jukumu la kuomba Mungu kwamba azidi kutujalizia, uzidi kutupa kwa wingi ya ile tunda la Roho Mtakatifu, wingi wa upendo, wingi wa amani, wingi wa furaha, wingi wa utu wema, wingi wa uvumilivu, wingi wa uaminifu, wingi wa upole na wingi wa kiasi. Maana yake ni kwamba kama Wakristo na kama wafuasi wa Yesu, bado hatutaweza safari hii bila kupitia kwa nguvu za Mungu na kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo we need more fullness of the Holy Spirit katika maisha haya ili tuweze kumshinda ibilisi. Na kwa sababu Yesu pia aliweza kumtegemea Roho wa Mungu, na hivyo nasi kama wafuasi wake tunahitaji Roho wa Mungu ili aweze kuzidi na awe kwa wingi katika maisha yetu. Katika mstari wa 36 Yesu ama Yohana anatupa mambo mawili, kwamba kuna kuamini Yesu na kupata uzima wa milele, na pia katika hali ya kutoamini bado kuna kukaliwa na ghadhabu ya Mungu. Na wapendwa watazamaji, sisi tu wanadamu, sisi tu wadhaifu kwa mambo tofauti tofauti, na huenda hatutaweza kutii kwa ukamilifu, huenda hatutaweza kuamini kwa ukamilifu, bali twaweza kujikakamua, na katika hali ya kujikakamua tunayo mengi kuhusu kazi za Roho Mtakatifu, kwamba ni Mungu wa utatu katika maisha yetu, kwamba yeye kwa nguvu zake tunaweza kuacha dhambi, kwa nguvu zake tunaweza kumshinda shetani, kwa nguvu zake tunaweza kuokoka, kwa nguvu zake tunaweza kuzaliwa mara ya pili. Na hata hivyo Mungu ama Roho Mtakatifu wa Mungu anatupatia zile nguvu za kushuhudia makuu ya Mungu. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba kuna kule kuamini na kupata uzima wa milele, na kutoamini bado kuna zusha tena kukaliwa na ghadhabu ya Mungu. Nasi kama wateule, nimesema na nimetanguliza kwamba tu wadhaifu, na huenda hatutatii kwa ukamilifu, huenda hatutaamini kwa ukamilifu, mbali kuna kule kujikakamua. Paulo alisema ya kwamba nitajikakamua nifikie ngolu. Nasi kuna kule kujikakamua na kuelekea upande wa kutii.
Kwa kawaida ni kwamba ni kule kuelekeza mioyo yetu kwenye mawazo ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, kumkaribisha katika mioyo yetu, kumkaribisha Yesu na kumkaribisha Roho katika maisha yetu, ili tuwe na ufufuo katika maisha yetu. Nasema nini? Wewe ambaye hujamwamini Yesu, wewe ambaye hujamfungulia Yesu mlango, wewe ambaye Yesu anazidi kubisha siku baada ya nyingine, na bado tazidi kusema kila wakati nikijaribu kuacha sigara najipata tu nimetumia. Kila wakati nijikakamua niachane na huo urafiki napata kwamba nimeingia hapo. Kila wakati nikiataka kuacha madawa ya kulevya bado najipata kwenye shughuli hizo. Kila wakati nikijaribu niking'ang'ana niepukane na ulevi bado najipata pale. Kwa nini tushindie wimbo kama huo? Yesu anatuambia nini? Bado anakuhitaji, bado anahitaji roho yako, bado anahitaji moyo wake, anakuhitaji uwe wake, anakutafuta, anasema mlilie, muite, mruhusu, mkaribishe katika maisha yake, awe Bwana katika maisha yake. Na hii ni njia ambayo tulitanguliza kusema wikini kwamba ni kwa njia ya kutubu, na toba ya kweli ni ile tulisema ni epukana na usijiruhusu kuingia kwenye mazigara ambayo yatachafua ushuhuda wako. Achilia dhambi na chochote ambacho kimekubana, ambacho akikuruhusu uweze kuruhusu ile nuru ya Yesu kuingia katika moyo wake. Kwa hivyo tunasema nini? Yohana anatupa changamoto kwamba Yesu alikuja ulimwenguni na anao ukweli wa Mungu, na kwa sababu anashuhudia aliyoyaona na ukweli wa Mungu na neno la Mungu, bado twahitaji kumuiga, bado twahitaji kusikia ukweli huu, na zaidi ya yote kumkaribisha katika maisha yetu, kumkaribisha katika mioyo yetu, katika hali ya kung'ang'ana, katika hali ya kujikakamua, ili tuweze kushinda, ili tuweze kukamilisha safari salama na mwishowe tupate uzima wa milele. Bwana atubariki na atubarikie neno lake asubuhi hii. Tushukuru. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neno lako ambayo bado twazidi kufurahia matunda mema ambayo kufufuka kwa Yesu kulileta katika maisha ya Mkristo, ee Mwenyezi Mungu, na katika maisha yoyote ambayo anakuamini, ee Mungu wetu. Tunajiachilia mikononi mwako tukikulilia Mungu wetu. Uzidi kutujazia Roho wako Mtakatifu akawe kiongozi na mwalimu na mkufunzi katika maisha yetu. Tuenende katika nuru, ee Mwenyezi Mungu. Tuseme ukweli wako, ee Mungu wetu, na tutangaze ukweli wako katika maisha yetu, ee Mungu wetu. Mbariki mtazamaji na katika hali ya mahitaji yake Mwenyezi Mungu usimpungukie. Neema yako imtoshe na umuongoze katika hali zote, ee Mungu wetu. Tunajiachilia mikononi mwako tukienenda katika shughuli zote za siku hii ya leo. Andamana nasi, shinda nasi Mungu wetu, na tutie nguvu katika yote. Na zaidi ya yote Mungu wetu tunakuomba utusaidie ili katika hali za kujikakamua Mwenyezi Mungu tuweze kuufikia uzima wa milele. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia sisi sote kwa njia ambayo ni ya kufani kabisa, na neno hilo naamini ya kwamba limekuwa la msaada katika maisha yetu. Naamini ya kwamba tumeweza kusikia kutoka kwa Mungu, na neno hilo litatutia nguvu, na neno hilo litatuwezesha sisi hata kusonga na mbele. Na kushukuru kwa kuteua wakati wako, kwa kuwa umekuwa msaada sana katika familia yetu wana Undugu. Mwenyezi Mungu nakubariki, Mwenyezi Mungu nakutimizie maisha yako. Hadi hapo kesho majaliwa, kwa heri ya kuonana.